Walaqad uhiya ilaika, na kweli hakika umeletwa wahi kwako wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na kwa wale waliokuwa kabla yako mitume wote. Hili jambo si lako peke yako, ni mnyororo huu umeanza kwa Adam unaishia kwako, namna hiyo hiyo moja. Walaqad uhiya ilaika, na kweli hakika umeletwa wahi kwako wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na kwa wale waliokuwa kabla yako miongoni mwa mitume. Unasemaje wahi huo? La in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo lolote, la yahbatanna amaluka, kweli hakika zitaporomoka amali zako, hakuna jema litakalohesabiwa. Ni sawa sawa na dereva aliokuwa hana leseni, hata kama anajua kupiga misere, hata kama nini, atapelekwa kituoni, hana leseni. Ruhusa ya kuendesha gari ni leseni, sio kujua kuendesha gari. Kujua kuendesha gari si ruhusa ya kuendesha gari, ile si baskeli. Kujua kuendesha baskeli ndio ruhusa ya baskeli, lakini kujua kuendesha gari si ruhusa ya kuendesha gari, mpaka uwe na leseni. Na tauhidi, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, ndio msingi wa kukubaliwa vitendo vyote, ndio leseni. Huna leseni, amali zako zote zimeporomoka. Wewe umeambiwa hivyo na mitume kabla yako wameambiwa hivyo, na kila muumini anaambiwa hivyo hivyo. Pambana kwanza uondoe shirki, ubaki na tauhidi, umwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, halafu vitendo vingine vitaangaliwa. Walaqad uhiya ilaika, na kweli hakika umeletwa wahi kwako, ila alladhina min qablika, na kwa wale walikuwa kabla yako miongoni mwa mitume wote waliopewa wahi. La in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo lolote, la yahbatanna, kweli hakika vitaporomoka amaluka, vitendo vyako. La yahbatanna, vitaporomoka, si kuanguka, vitaporomoka. Na kuanguka na kuporomoka ni maneno mawili, lakini hili la kuporomoka ni zito kuliko lile la kuanguka. Sasa kaporomoka tofauti na kusema kaanguka. La yahbatanna, vitaporomoka amaluka, vitendo vyako, wala takunanna, na kweli hakika utakuwa minal khasirina, katika waliokula hasara. Bure umefanya mambo haya, hayana faida yote, hasara tupu, biashara yako imedoda. Sasa Mwenyezi Mungu anakuwa mkali kwa mitume wake. Je, kwetu sisi? Sasa wahi huu kapewa Mtume Muhammad, wamepewa na mitume wengine, halafu na sisi je? Maana umefuatana na babako, halafu bahala babako anagombezwa, anagombwa. Tena wewe hapo una cha kusema? Wewe ndio unainamisha uso zaidi, humtizame tule baba. Wewe mzee mpumbavu ni nani? Sawa bwana, tajirekebisha. Basi wewe tena humtizame babako, maana unatazama chini. Si anagombwa yeye mzee, tena wewe mdogo itakuwa vipi? Sasa ikiwa wanagombwa mitume katika aya hii, tena si wa kawaida, lazima tuone haya. La yahbatanna, vitaporomoka amaluka, vitendo vyako, wala takunanna, na kweli hakika utakuwa minal khasirina, miongoni mwa waliokula hasara. Balillaha fa'bud, lakini Mwenyezi Mungu muabudu, sio tu uache shirki. Hii bal wakati mwingine inakuja kwa maana ya lakini, lakini Mwenyezi Mungu muabudu. Watu wa Mombasa wanaitumia sana bali kuliko sisi. Sisi watu wa Zanzibar na Tanzania bara neno bali hatutumii, tunatumia lakini mara nyingi. Bali huyu mzuri, bali shekhe huyu ajua kuongea, bali wanatumia sana. Sisi bali tunaiona kama ni ya Waarabu zaidi, tunatumia lakini. Hao Waarabu wanatofautisha matumizi ya lakini na bali, sisi hatuna tofauti kubwa, twende tufahamiane. Balillaha fa'bud, lakini Mwenyezi Mungu muabudu. Tumekukataza shirki, lakini sio manake na Mungu asiabudiwe. Aabudiwe Mwenyezi Mungu, asishirikishwe tu. Usije tena maneno ya nyumbani ukagea jongoo na ntiwe. Huyu mkisema hivi anapata tabu kweli huyu mzee wa dosidosi na matui huyu. Tukupeleka kwenu mrangi kamjingi jingi wewe. Kuna hawa jongoo, unajua jongoo? Sasa ukitaka kumtoa ile unachukua ujiti.
Unamwekea hivi anajizungusha mwenyewe, anajizonga, alafu unamrusha. Ukishamrusha ule ujiti utupi, unaweka pembeni. Kwa sababu siku ya pili akitokea mwingine unatumia ule ule ujiti. Sio tena umetupa jongoo na ujiti nao utupe, alafu kesho yake ukaanza kutafuta mwingine. Umenifahamu? Usitupe jongoo na mti wake. Tupa jongoo, mti baki nao. Hasa isije kuwa unaikataa shirki na Mungu humwabudu. Ikatae shirki lakini Mwenyezi Mungu muabudu. Balillaha fa'bud, lakini Mwenyezi Mungu muabudu. Wa kum minashakirin, na kuwa miongoni mwa wanaoshukuru sana kwa daraja uliopewa hilo, kwamba wewe umekuwa mtume, umepewa wahi, umependelewa. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Waislamu, tunaujua ukweli, tunayo nafasi angalau ya kusikiliza madarsa. Kuna wengine ni Waislamu wanayatamani haya hawayapati kutokana na mazingira walionayo na maeneo waliopo. Ndio maana wengine tumeamua kufanya kazi hizi mpaka katika mitandao mbalimbali. Mtu mmoja siku moja akaniuliza, mbona shekhe unatumia sana mitandao? Nikamwambia mitandao sasa hivi kuna maeneo duniani huko watu sio tu kwamba hakuna Uislamu, anaishi lakini yuko busy tangu asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, na maeneo ya kwenda penye msikiti au darasa ni mahala pambali, lakini wanayo mitandao. Akifika nyumbani anaangalia kwenye mtandao kwa time yoyote anayotaka, anapata mawaidha, anapata darsa, anapata kujifunza. Sasa unakwenda kuchukua fatwa kwamba kamera haramu, haifai kupiga picha, haifai kuonekana kwenye kamera. Kazi nyingine kubwa sasa kuwafikia. Kwani sauti haiwezi kufanya kazi? Cha sauti na cha kuonekana iko tofauti kubwa katika kuelimisha. Ndio maana mwalimu anayeonekana na wanafunzi anafundisha zaidi kuliko mwalimu asiyeonekana na wanafunzi. Na ziko alama usoni kwenye mwili zinasaidia katika kufundisha. Lakini ala kula hal, ndio mambo tunakutana na watu wenye misimamo tofauti tofauti. Wa kum minashakirin, na kuwa na wenye kushukuru, kuwa miongoni mwa wenye kushukuru kwa daraja hiyo uliyopata. Wama qadarullah haqa qadrihi, na hawajamkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo kadiri yake. Hawajamkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo kadiri yake, yani hawajamchukulia Mwenyezi Mungu kama inavyostahili katika zile fikra zao, wanamuelewa sivyo Mwenyezi Mungu, wanamchukulia kama kiumbe. Ndio yale ya kusema alifanya kazi siku 7 6, ya saba akachoka, hoi tabani, jamani, kuumba mbingu na ardhi tena si mchezo, ngoja nilale kidogo. Oh, akakoroma, anatoka madenda. Hii hawajamkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo, wamemuona kama binadamu. Yaani Mwenyezi Mungu hafanani na kiumbe. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, hafanani na kitu chochote. Kwa hivyo kusema anahitaji wasaidizi wa nini, naye anaweza kila kitu? Kwani wasaidizi nini? Si kwa sababu ya udhaifu mtu anataka wasaidizi. Sasa wasaidizi wa nini? Hahitaji wasaidizi. Kwa hivyo ikiwa hujamfahamu Mwenyezi Mungu inavyofaa kumfahamu, ndio sasa unaanza kuyumba. Unakwenda huku na huku na huku na huku. Mimi kuna mtu mmoja anasema, we shekhe mzima yake umekaa unaumwa miaka na miaka, tukupeleke kwa waganga wakusaidie. Kaambia, kwani unafikiri Qur'ani inatosha peke yake kujua Qur'ani tu na nini na mambo hospitali hospitali? Analeta kwenye kichwa hichi mawazo hayo. Du, nikajua huyu hajajua kadiri yangu. Nikamwambia bwana, nimekusikia lakini niache. Mie unipeleke kwa mganga? Nikakae nimepinda goti ati kamari atari bizari mushtara au wapi? Sie. Bora nifike kitandani kuliko kwenda kwa mganga kanipiga ramli. Hizo ramli zenyewe nimezisoma pia nazijua, sizitumii. Sio nibabaisha kwa ramli. Miti shamba sawa, tumia mzizi huu, tumia hichi, tumia hichi, tumia hichi. Wakati mwingine kuto kujijua na kuto kumjua mtu kunasababisha mashaka mengi sana. Na sisi kuto kumjua Mwenyezi Mungu ipasavyo kunasababisha shirki, wakati mwingine kunasababisha udhaifu katika imani. Na ndio maana Qur'ani na hadithi za Mtume sallam zimemtambulisha sana Mwenyezi Mungu ili tumjue. Basi ma qadarullah haqa qadri, hawajamkadiria Mwenyezi Mungu inavyopasa kumkadiria, hawajamuelewa Mwenyezi Mungu inavyostahili kumuelewa. Wal ardu jami'an na dunia yote Qabdhatuhu, mkamato wake, yauma alqiyama, siku ya kiyama, wasamawatu, na mbingu, matwiyatun, vimekunjwa, biyaminihi, katika mkono wake wa kulia. Tunatafsiri kwanza neno kwa neno, alafu tuone sasa tunakwenda vipi katika tawili. Akasema wal ardu jami'an, na dunia yote, qabdhatuhu, mkamato wake, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Hapa hivi sasa dunia hajaikamata yote Mwenyezi Mungu, katuachia na sisi tufanye tunavyotaka, katupa uhuru. Lakini siku ya kiyama hatutakuwa na nafasi ya kufanya lolote katika hii dunia, achilia mbali akhira. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, idha shamsu kuwirat, wa idha nujumu nkadarat, na kila kitu kitakwenda, wa idha albiharu sujirat, vyote Mwenyezi Mungu atachukua mwenyewe. Hapa sasa hivi unatamba hapa pangu hili shamba langu, vyote vitakuwa vyake siku ya kiyama. Atasema limanil mulku alyawma lillahi alwahidil qahhar. Lakini hivi katuachia kidogo tutambe duniani kwa sababu ya mtihani, basi tunadhani kwamba dunia hii ni mali yetu. Si mali yetu hii, ni miliki yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Katupa tu kwa muda,